Na mpenzi mtazamaji wa Praise TV, kama unavyoona hapa ni msafara mkubwa sana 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 sana. Tumetoka airport mpenzi mtazamaji, na sasa tumefika maeneo haya. Watu ni wengi kiukweli, majonzi ni makubwa, mamia ya watu, maelfu ya watu wamemiminika kama unavyoona pikipiki hiyo mpenzi mtazamaji, watu wameongoza msafara, gari mbalimbali za waandishi wa habari mpenzi mtazamaji, watu ni wengi wengi sana. Kama ilivyo kawaida mpenzi mtazamaji, Praise TV inakuwa na ripoti moja kwa moja kutoka kwenye matukio, na hapa tunaliona gari hili lililobeba mwili wa marehemu Ruge Mutahaba akiwa ametoka airport, na maeneo haya ni maeneo ya Magomeni mpenzi mtazamaji, kama unavyoona gari ni nyingi sana sana sana, watu ni wengi, maelfu ya watu wamemiminika kuja afadhali angalau tu kuja kumshika hata jeneza lake, afadhali kuja kutoka kuangalia tu hata kinachoendelea. Na watu kama unavyoona ni wengi sana. Angalia hapo mabodaboda, angalia gari za waandishi wa habari mbalimbali mpenzi mtazamaji, kiukweli ni majonzi makubwa sana. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Ruge Mutahaba alipendwa na watu. Ruge Mutahaba alikuwa ni mtu wa watu. Ruge Mutahaba amebadilisha maisha ya watu wengi sana mpenzi mtazamaji. Bodaboda ni nyingi sana mahala hapa kama unavyoona mpenzi mtazamaji, watu ni wengi sana sana kiukweli. Kama una gari itakuwa ni shida sana. Kama unavyoona gari hii ya mbele yangu hapa imepaki tu, haina pa kwenda, lakini watu wa bodaboda wamekuwa ni wengi hapa. Tunaona waandishi wa habari wenzetu kama unavyoona wanahangaika kuchukua habari. Mpenzi mtazamaji wa Praise TV, kama kawaida Praise TV inakuwa inakuletea habari za moto moto kabisa. Tuko live hapa mpenzi mtazamaji, angalia watu ni wengi, gari ni nyingi sana maeneo haya, gari hazipiti kabisa, watu wanapita kwa shida sana mpenzi mtazamaji wa Praise TV. Nikiangalia hapa kule mbele kuna gari ya polisi iko mbele kabisa kule, kama ukiangalia nayo inapata tabu kwa sababu bodaboda ni wengi mpenzi mtazamaji, watu ni wengi kiukweli, kilio cha watu ni kikubwa sana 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 sana. Kila mtu anaongea na roho yake, kila mtu analia na roho yake, kila mtu anatamani aongee neno moja at least hata marehemu Ruge Mutahaba asikie alivyopendwa, lakini ndo haiwezekani. Majonzi makubwa mpenzi mtazamaji wa Praise TV, watu wengi wamesikitika, watu wengi wana majonzi, lakini kila mmoja anakuwa na safari yake, ikifika basi kunakuwa hakuna ujanja. Tunaendelea kukupasha habari, tukuache tena kidogo, tukirudi tutaendelea. Kama hapo unapoona ni wanafunzi mpenzi mtazamaji ni wengi sana sana, kina mama wamejitokeza, watoto wamejitokeza, watu mbalimbali wamejitokeza, wasanii, waimbaji wa injili wamejitokeza. Hapa niko na ripota, niko na waandishi wangu wa habari anaitwa Alfred Funda. Niko na ripota mwingine anaitwa Matayo. Ndio amehakikisha kabisa haya mambo anakuletea. Tazama huyo mtu wa media nadhani huyo anachukua kwa mbele. Watu ni wengi sana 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 sana. Angalia watu hao, kila mmoja mwenye simu, mwenye kamera, mwenye at least tu apate kumbukumbu hii nzito, kumbukumbu ya kuumiza kiukweli, kumbukumbu inayosikitisha sana.
Labda turudie na Mwananyamala pale.
Hii ni Praise TV kama kawaida mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunakuletea habari moto moto.
Naona tuende mpaka kule. Turudie Mwananyamala.
Angalia mtu wa pikipiki huyo mpenzi mtazamaji.
Tutatumbukia pale chini ndio overtake tukio zuri kwa mbele.
Watu ni wengi na bado kuna mapokezi makubwa sana yatakapopokelewa pale Clouds Media Group.
Umenielewa?
Angalia watu wa bodaboda hao wameamua wapite huku, afadhali tukukuletea mpango mzima wa habari hii.
Huwezi kuruhusiwa kuovertake. Inaruhusiwa. Hakuna mtu atakayekataa mwandishi wa habari. Wewe tunaona ile gari ya mbele mbona inashuka.
Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, mamia maelfu ya watu wanazidi kumiminika, mamia ya watu wanazidi kumiminika mpenzi mtazamaji, watu ni wengi sana, wakubwa kwa wadogo wamejitokeza kutoka nyumbani, wanafunzi mbalimbali kama nilivyokuambia hapo mwanzo, wameona haiwezekani kukaa ndani, tutoke hapa na sisi afadhali tuone tu nini kinachoendelea mtaani kwetu hapa. Hii mpenzi mtazamaji ni msafara uliotoka airport moja kwa moja mpaka Clouds Media Group, na baada ya hapo mwili utapelekwa pale Lugalo kwenda kupumzishwa, na kesho itakuwa ni ile kwenda kumuaga pale Karimjee. Angalia waandishi wa habari hao wako hapa juu kuhakikisha kwamba habari inakwenda vizuri. Angalia watu wa pikipiki hao mpenzi mtazamaji, kiukweli ni majonzi sana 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 sana, kama nilivyosema hapo mwanzo, ni majonzi makubwa sana. Kila mmoja ameshindwa kuvumilia, kila mmoja ameshindwa kustahimili kiukweli, amesema ngoja nitoke na mimi nikajionee. Watu ni wengi mpenzi mtazamaji, majonzi ni makubwa kama ambavyo tumekuambia hapo mwanzo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Praise TV iko live kabisa na wewe kuhakikisha kila jambo linaloendelea unalipata kwa uzuri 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 kabisa. Na watu wangu wa habari kama unavyoona wanahangaika hapa na pale, kuhakikisha tu mpenzi mtazamaji unaipata hii habari vizuri kabisa.
Hao nao tunaziba habari zao.
Huu msafara umetoka airport na unaelekea pale Clouds FM kama tulivyokulipotia hapo mwanzo, na baadaye mwili utakwenda pale Lugalo kwenda kuhifadhiwa ili kesho kuagani maeneo ya TANESCO huku, gari hazipitiki. Msafara ni mkubwa sana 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 sana, gari hazipitiki mpenzi mtazamaji, watu wanapita kwa shida, lakini sisi tunajipenyeza kuhakikisha kwamba kila jambo unaloliona basi linakwenda vizuri. Tazama mwanamama huyu mpenzi mtazamaji, naye yumo akasema siwezi kurudi nyuma, na usindikiza msafara kwa sababu nilimpenda Ruge, kwa hiyo na usindikiza msafara mpaka utakapofika. Angalia hapo mpenzi mtazamaji, watu ni wengi kama ambao tunaripoti. Ni majonzi makubwa sana. Lika la vijana wengi sana sana wamejitokeza, kina mama wamejitokeza, vijana, watoto wamejitokeza, waandishi wa habari karibu wote, social media wamejitokeza, waandishi wa habari mbalimbali wamejitokeza kuhakikisha kwamba mwanahabari mwenzetu tunamsindikiza kwa msafara huu uliotoka airport. Tumepokelewa kwa umati mkubwa sana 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 maeneo haya. Baadhi ya watu wa bodaboda, baadhi ya wananchi walisimama kabisa barabarani wakasema hatuendi kokote, tunasubiri msafara huu upite. Watu wa bodaboda wengi walisubiri maeneo haya wakasema hatuondoki mpaka msafara huu upite na sisi tuusindikize. Maeneo haya mpenzi mtazamaji ni ya Lion. Watu ni wengi wengi wengi, ninavyokuambia mpenzi mtazamaji, watu ni wengi sana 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 sana. Mpenzi mtazamaji wa Praise TV, usiache kusubscribe katika channel yetu ya Praise TV Online. Usiache kabisa kusubscribe ili kuwa unapata habari nyingi nyingi kama hizi.
Bwana, tuegeshe pembeni msafara uishe nini?
Mpiga picha wangu mpenzi mtazamaji anaitwa Alfred Funda na akisindikizwa na Matthew Matayo kuhakikisha kwamba kila kitu kinachoonekana kinakwenda kwa usahihi kabisa.
Tuachane nao.
Mpenzi mtazamaji, tazama watu wamesimama, wanafunzi hawa wamesimama juu ya vitu juu ya kuta za barabara kuhakikisha kwamba hata jeneza likipita basi wanaliona kwa usahihi.
Ashuka twende paka. Tumechoka kabisa.
Tazama hapa mpenzi mtazamaji, sasa kinachoendelea huko mbele watu wamejaa. Hapa katikati mpenzi mtazamaji, gari zimekwama kwenda, pikipiki zimekwama kwenda, kwa sababu watu ni wengi sana sana sana. Kila mtu ana majonzi yake, kila mtu kuna namna ambavyo ameguswa na marehemu Ruge Mutahaba. Kule mbele kumeblock kabisa, wanasema hatuendi mpaka tuone at least hata jeneza tulione. Mpenzi mtazamaji, wanaangalia kule mbele mambo yamekaaje, na afadhali tumeruhusiwa tena kwenda. Kama unavyoona watu ni wengi bado wanaosindikiza msafara huu. Mpenzi mtazamaji, mambo ni mazito sana, kila mtu ameguswa kwa namna yake. Mpenzi mtazamaji wa Praise TV, hakikisha uko na sisi kwa muda wote, hakikisha una subscribe kwenye channel yetu mpenzi mtazamaji wa Praise TV. Hapa naona watu wa habari hao kwa mbali, naona mpenzi mtazamaji, hao watu wa bodaboda ni wengi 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 sana.
Tuko kwenye process za kumsindikiza ndugu yetu mpendwa Ruge Mutahaba ambaye anapelekwa mpaka hivi sasa maeneo ya Lugalo. Pia watapita Clouds kama dakika 5 hivi kwenda nao kutoa salamu zao za pole. Kama unavyoona umati na watu wengi sana wamejazana. Hakika huyu mtu alikuwa ni mtu wa watu sana.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona tumehakikisha kabisa tunalipata vizuri gari hili lililobeba mwili wa marehemu lenye namba DGZ T195 ndio gari ambalo limehusika. Hapa niko na mmoja kati ya watu walioripoti habari hii, mpenzi mtazamaji, cameraman wangu anaitwa Alfred Fundo. Unasemaje kuhusiana na msafara mkubwa kabisa huu wa marehemu Ruge Mutahaba?
Kwa kweli msafara umekuwa ni mkubwa sana kama unavyoona. Yaani kwa kweli usafiri ambao tumebidi tuutumie ni usafiri wa pikipiki kutokana na hali ilivyokuwa. Huwezi kutumia usafiri wowote kwa sababu watu walikuwa ni wengi, sio chini ya bodaboda 300 400. Kwa hiyo mimi imeniumiza kwa sababu nilikuwa niko karibu na nikichukua matukio, nimeona kabisa huyu ni mtu wa kama unavyoona hapo jeneza likiwa ndani limepambwa na maua mbalimbali. Mimi kwa kweli imeniumiza sana, lakini kwa sababu tu ni kazi, nilibidi nifanye kazi nzuri.
Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, gari ya jeneza ila hapo aina ya kampuni ya Corona, mpenzi mtazamaji, inasikitisha sana. Kama ulivyomsikiliza ripota wangu huyo anaitwa Alfred Funda, mpiga picha huyo.
Magari bwana nao wanaegesha kwa miguu inakuwa hatari.
Tazama hapo juu kwenye magorofa mpenzi mtazamaji, watu ni wengi wengi wengi. Tazama traffic huyo. Watu ni wengi wengi sana, wamejipanga kabisa kuhakikisha wanakwenda mpaka Clouds Media Group kufikisha mwili huu. Baada ya hapo mwili utatoka, utakwenda kulala pale Lugalo. Alfred Fundo, unasemaje kuhusu, unaona gari ya polisi hapo mbele?
Mimi nataka niseme kitu kimoja, vyombo vya usalama kwa kweli Tanzania vimeanza kuimarika. Mimi nimeona kabisa kana kwamba watu wakiwa wengi hakuna tatizo lilotokea barabarani kwa kipindi ambacho mimi nikiwa na kitu matukio. Kwa sababu gani? Nimeona mapolisi wakiwa wakifanya kazi yao kwa ufasaha zaidi sana, wamekuwa wakiwapanga watu vizuri. Kwa kweli msafara umekuwa ni mzuri. Nikizungumza mzuri kana kwamba umekuwa hauna tatizo barabarani.
Tunaishukuru sana jeshi la polisi, tunamshukuru sana rais wetu mpendwa, Rais John Joseph Magufuli. Support ya serikali imekuwa ni kubwa sana, waandishi wa habari support imekuwa ni kubwa sana. Tazama mpenzi mtazamaji, hata raia waliojitokeza wamekuwa ni wengi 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 sana. Jeshi la polisi limefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Tunashukuru Mungu, haijatokea kitu chochote kibaya, haijatokea ajali, haijatokea kitu chochote kibaya. Kwa hiyo mambo yamekwenda vizuri mpenzi mtazamaji, watu ni wengi wengi sana.
Kwanza mimi labda niseme hii barabara tuliyopita barabara kana kwamba haina zaidi ya miezi mitatu minne. Kweli serikali imefanya kazi nzuri, kwa sababu nimeona barabara ikiwa bado ni sehemu nyingine ndio inatengenezwa, lakini imeturahisishia sana safari. Na mimi kama ingekuwa ni nyuma kidogo tusingopita kwa uzuri huo.